Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2020. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 19 mpaka ya 21. Tusikilize somo lenyewe. Wakamwendea mama yake na ndugu zake, wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako mama nje wakitaka kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao walisikiao neno la Mungu na kulifanya. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Somo letu linatujulisha kuwa siku moja mama yake Yesu pamoja na jamaa zake walimwendea wakitaka kuongea naye. Kutokana na umati wa watu hawakuweza kumufikia. Akaletewa ujumbe, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Tukio hilo limekuwa sababu ya fundisho kubwa juu ya ujamaa au uhusiano wa mwili na ujamaa au uhusiano wa kiroho. Uhusiano wa ndani na wenye nguvu si lazima uwe uhusiano wa damu tu, bali ni uhusiano wa akili kwa akili na moyo kwa moyo. Ni uhusiano unaotokana na malengo mamoja, nyenzo zile zile, tamaa zile zile na makusudio yale yale. Uhusiano wa moyo kwa moyo ni ule ambao hasa chimbuko lake ni kati ya wale ambao wanayafanya mapenzi ya Mungu. Tunajua kuwa ufalme wa Mungu ni jamii ya hapa duniani inayotimiza mapenzi ya Mungu. Ni jamii inayoongozwa na Yesu ambaye alifanya mapenzi ya Mungu kikamilifu, na anasema, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Yohana sura ya 4 aya 34. Kwa hiyo wale wote ambao lengo lao katika maisha ni kuyafanya mapenzi ya Mungu ni jamaa wa kweli wa Kristo. Hao bila shaka kuna mama yake Maria, kwani yeye mwenyewe anasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Injili ya Luka sura ya 1 aya 38. Yeye na mama yake Maria walikuwa wanapatana kikamilifu kimwili na kiroho. Sote tunaalikwa kuyafanya mapenzi ya Mungu, ndipo tutastahili kuwa ndugu zake Kristo, na pia tutaimarisha mahusiano yetu ya kimwili.
Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na ukaa nanyi daima. Amina.
Mwenye nguvu amenitendea, amenitendea makuu. Mwenye nguvu amenitendea, amenitendea makuu. Na jina lake ni takatifu. Jina lake ni takatifu. Na jina lake ni takatifu. Jina lake ni takatifu. Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imefurahia Mungu Mwokozi wangu. Mwenye nguvu amenitendea.